Kuhamisha na akaunti yake. Ya pili itakuwa ni kwenye miundombinu na akaunti yake, na ya tatu itakuwa ni kwenye HKK ina akaunti yake. Sawa eh? Hizo akaunti tatu zitatoka. Sawa eh? Tulikuwa tumepanga na akaunti ya nne hiyo ya darasa mtandao ambalo pia kuna darasa mtandao na yenyewe tulikuwa
Actually mwenye akaunti ya miundombinu ndo atakuwa na hiki ni kitu kimoja tu.
mwenye akaunti ya miundombinu na HKK vitamechi mahali pamoja.
Tameti ni hiyo.
Lakini kwa kurahisisha zaidi, pale juu kwenye hii website ya ETETA, hiyo website ya ETETA, mtu akishaingia Google, labda hapa Google akasearch ETETA, pale akisha search ETETA juu kwenye page ya website au mwalimu mkuu wote wapo, au mwalimu mkuu. Hichi ndio kisehemu ambacho ni kisumbufu humu ndani, lakini kwa kuconsider hichi tuna create wakuu wa shule wote automatically. Ikitokea imeongezeka shule mpya, ndio hichi kimlolongo kitafuata. Sawa. Kwa kila mtu tunampa account. DO tampa, RAO tampa account, DO tampa account, MEC tampa account na mkuu wa shule tampa account. Tukishafanya hivyo, huyu anaingia sasa kwenye login. Ata login kwenye mfumo. Akisha login atakutana na vitu vifuatavyo. Atakutana tu na template. Sawa eh? Akilogin tu kama afisa elimu kata, ina maana atakutana na template, taarifa zilizotumwa. Taarifa zilizotumwa ziko pale. Sawa eh? Taarifa zilizotumwa ataziona zote, kwamba shule fulani, shule fulani, shule fulani, kwa hizo shule zake zimetuma. Kama atakuta kuna shule haijatuma taarifa, atabonyeza button. Sawa eh? Mkuu wa shule naye atatumiwa message ETETA, Ruhusiwe hujatuma taarifa hadi sasa, tunaomba utume taarifa. Sawa eh? Kwa hiyo atatumiwa message na
Yaani atatumia anataka kugundua gani mpaka mkoa tutajua kata fulani hiyo haijatuma. Okay.
Kwa hiyo hii inarahisisha kwamba hata kama unatembea hivi umeingia unatuma message kwa yule aliyoko chini yako. Kwa yule aliyoko chini yako. Kwa hiyo aliyoko chini yako yote atapata message kwamba hichi umeshafanya, hichi hujafanya, hichi umeshafanya, hichi hujafanya. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia kwa mwalimu mkuu na mkuu wa shule, hapa atakuwa na kazi kubwa moja. Mkuu wa shule yeye atakutana na zile particular zake, halmashauri aliyopo, kata aliyopo, shule aliyopo, shule yake, si ndio? Kiasi cha fedha kilichoidhinishwa, kiasi cha fedha kilichotumika, ile template ya TAMISEMI ile yote. Ehe, aina fedha ya mradi unatoka wapi, aina ya mradi, kiasi cha level ya mradi huko lenta, huko kwenye msingi au nini, kiasi kilichotumika ataandika pale, maelezo, picha atapandisha. Sawa eh? Akishamaliza hapo atabonyeza tuma taarifa. Kwa hiyo akituma wote wao huku mkoani ni kuja kudownload tu Excel moja ina vyote kuanzia vya kule chini mpaka vya juu mwisho.
Kujua akaunti nini imekuwa kabisa.
Kuna miradi ile ya ndani ile fedha za ndani
Ndani za ndani au source za serikali kuu za
Sawa. Sawa. Kwa badala yake hiki kipengele cha kuingiza mradi iko kwenye halmashauri.
kiwe halmashauri. Kiwe halmashauri na mkoa pia.
kila halmashauri,
Sawa.
Halmashauri tuwaingize.
Kitu maana yake ata save. Na maana akisave ndizo zile taarifa zitakuwa zinakuja kujipanga huku. Kwa hiyo taarifa zake zote zitakuwa zinakaa hapa zote, na maana yeye ameshakusanya taarifa. Aweza kila wiki, kila wiki, kila Ijumaa anakuwa na upload taarifa.
Kila Ijumaa unakuwa maana Alhamisi nimesema watoto
Maana yake huyu akishapolisi taarifa, yule wa juu yake ni nani? Hebu msaidie, wa juu yake ni Afisa Elimu Kata.
ni afisa elimu kata.
Afisa Elimu Kata ataingia, hebu jaribu kuingia kwa kata.
Au acha ulize kwanza huyo ataanza.
Ah, sawa.
Swali langu ni hivi, hii miradi mimi nipo mkoani, si ndo naanza kuipokea, si ndio?
Ndio. Sawa. Ndio.
Nina uwezo wa ku access kuifeed hiyo miradi kwenye kila shule, yaani ile, yaani nikaingiza majina ya miradi yote, nikaingiza na amount, unaona, na amount, kila kitu.
Kuingiza. Ndio.
Kinachobaki tu sasa wale kwenda kujazia kule sasa.
Ya, ni kitu ambacho kinawezekana.
Kuweka status.
Ingawa hiyo level niliweka kwa nani?
Kwa shule.
Niliweka kwenye kata.
Afisa.
Kata ndio ana monitor shule zake.
Kwa hiyo unachosema ni ligawa kwa afisa kata. Huku juu ni kuona nini kimeingizwa. Lakini inaweza kufanyika hivyo ambapo
Tutaiweka pia, tutaiweka pia.
Kwa mfano, yani ni hivi,
Ehe.
Yaani wewe kwenda
mimi si ndio napokea miradi nawaandikia shule hii hapa na shule hii hapa, ndio nyinyi mmepokea miradi.
Sawa. Ndio. Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa mimi baada ya kusema kwamba acha kule, kwa sababu pengine anaweza kupuuzia na nini, nikaamua kuziingiza zile shule zote.
Nzuri.
Sawa.
Yule kule akienda kuingia kule, yeye aingie tu kutujalia kule standard.
Ile status
Aha, inawezekana pia.
inawezekana. Yaani inawezekana
Inawezekana.
Lakini yule si ndio anayepokea akaunti yake.
si sababu sisi tulikuwa tumeiweka hii ikae kwa kata, kwa hiyo
Nataka ishia kuingiza kwenye kazi gani?
Kwa sababu ile hela zinaingia kwenye akaunti ya shule.
Yeye baada ya kuona kwenye akaunti yake ndipo aingize.
Ndio ingiza.
Yule ameingia, hela imeingia kwenye akaunti yake.
So unaona hapo huyu ni afisa kata. Umeona imeongezeka shule za miradi wakati
Tutaingiza meza nini itatusaidia zaidi tucreate taarifa za muda mrefu.
sawa.
Kwa akiondoka fulani, kwa sababu sasa mtandao yule rahisi tu. Mama nini tunataka muda wote aenda kwenye ishi hapa yuko haya inakuwa itatusaidia zaidi.
Eh,
Yote yanawezekana ndugu yangu.
Taarifa kuu
hiyo kwenye ETETA yule.
haitakiwa. Basi mzanguni, maafisa wengine nawatakia
Tunataka miundombinu vitu.
Hiyo yako haiwezi kuwa structure.
shughuli njema, na wataalamu zetu tutakaa nao sasa hivi tuone jinsi gani kuwapeleka pale chini.